Bwana kwema.
Kama kawaida kaka, wakulungwa tupo hapa kaka.
Imekuwaje leo?
Nimekwambia tumewapelekea moto JKT yake wajenga tofali. Yaani washukuru refa alikuwa mchongo baba. Yeye waona hata wewe mwenyewe umesoma mambo ya mpira unayajua. Baba, ile faulo ile kaka. Mbeleko zimekuwa nyingi. Penalti kibao tumenyimwa. Faulo tufanywa sisi, refa anapita. Ukija kwenye faulo ya mwisho dakika 90. Unaona refa nani pepena anasema nini, wanasema faulo ya mchongo. Kwa hiyo hawa JKT wacheni wapige pige kelele kwenye hii mbeleko ya leo. Waambieni sasa samebeba ngao ya jamii. Mimi ndo makamu wa rais. Yaani nakamata nafasi ya pili. Sasa tukutane kwenye ligi kuu. Unaona hapa sasa hivi ligi ishazinduliwa upande wa wanawake. Sasa tukutane ligi kuu kwenda kuchukua pointi tatu tatu. Haya mazambi yalotendeka leo tunakwenda kuyalipa kwenye ligi kuu upande wa wanawake. Baba, Yanga Queens, Yanga Princess sasa hivi iko vizuri kaka.
Acha bwana.
Kwa sababu ukiangalia kwanza nimemnyoa toto la Mudi ya Kenyonyo FC majuzi kati hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata wewe mwenyewe ukiangalia kwenye ngao ya jamii amekamata mshindi wa tatu kama kwenye ligi kuu upande wa kiume. Makaka zao amekamata nafasi ya tatu. Kwa hiyo hata kwenye ngao ya jamii yamekamata nafasi ya tatu. Sasa basi tunaondoka nyumbani tunaenda kurelax. Hichi tulichotendewa leo na hawa JKT. Sasa tunarudi kwamba walikuja kwa dhamira ya kutunyonya. Sasa mazambia tunakwenda kuyalipa kwa kaka mtu tarehe 19. Mechi hii, hiyo ndo kawaida. Yaani hapa ametujaza upepo kuelekea mechi ya tarehe 19. Unaona wanajifanya JKT hao. Hawa sio JKT. Haya matoto ya Mudi. Unajua matoto ya Mudi, hebu angalia kile kibegi cha makombe alichokibeba. Kile cha JKT kile. Si watoto wa Mudi wale. Au ndugu zangu mimi naogopa hapa.
Cha Simba kile.
Kile kibegi cha makombe cha watoto wa Mudi. Kwa watoto wa Mudi furaha yao wanapata furaha upande wa pili, yani timu nyingine icheze na sisi, alafu wanapata furaha. Lakini wao
Mnani amekujia?
Nilikwambia pale mapema, nilikwambia hii umeipola na utairudisha kwa wenyewe.
kwamba
Si nilikwambia nje, umeipola hii, umeirudisha kwa wenyewe. Hii shughuli sio ya mabinti, hii shughuli ya kina mama.
Kwanza wewe JKT wa mchongo, shukuru refari aliegemea kwako. Hilo ndio jambo la kwanza la kushukuru.
Kakunyima nini?
Katunyima penati kama tatu, katunyima penati tatu.
Penati gani? Kuna penati pale? Penati zenu za mchongo.
Hujaiona ule mchezaji wetu namba 14 Roma hujaiona?
Penati ile penati ile.
Sasa wewe unaona nini?
Nyie mnasema Pacome, subiri. Mwalimu Yanga alisema Pacome anamweka benchi Ateba, anamweka benchi Mukwala. Leo kamweka benchi nani?
Kabisa sana.
Kapiga off target moja tu, ana on target hata hii hata moja mpaka game inaisha dakika 90.
Tulikuwa tunafanyiwa faulo na refari alikuwa anapeta.
Ana on target hata moja.
Sasa nyinyi furaha yenu si kwa JKT.
Sawa.
Sasa tukutane tarehe 19 tuone mnapata wapi.
Sawa. Sisi tumetoa sare, nyinyi mmefungwa.
Na wewe kwenye ngao ya jamii alikuwa nani?
Mwenye penati hata mwenyewe. Tumefungwa ndani ya dakika 90.
Na wewe
Tumefungwa ndani ya dakika 90. Warudishie wenyewe mtupu wao. Kula warudishie wenyewe mtupu.
Bwana.
Wachakukanda warudishie.
Bwana, kushangilia timu ambayo haina kombe huo sawasawa na uchawa.
Warudishie. Sasa wewe unashangilia medali.
Leo kabeba kombe JKT anashangilia.
Wewe unashangilia medali.
Muulize yeye anavyoshangilia.
Unashangilia medali.
Kibegi cha makombe, kikombe waulize JKT na yeye kabeba nani?
Aha. Sikuulize.
Kabeba JKT.
Ubingwa wa kina mama, ubingwa wa kina mama, ubingwa wa kina mama. Wanaongoza ubingwa wa kina mama ni Simba na JKT. Ndio wenye kombe lao hao washiriki.
Sisi wewe umekamata nafasi ngapi?
Nani?
Wewe umekamata nafasi ngapi?
Mimi ndio bingwa mtetezi wa ligi ya kina mama.
Wewe umekamata nafasi ya ngapi?
Mimi ndio bingwa mtetezi.
Wewe umekamata nafasi ya ngapi?
Nisikilize basi.
Umekamata nafasi ya ngapi?
Nafasi ya tatu.
Unamwona Nyonyo FC huyo?
Nani? Yuko wapi? Wewe njoo.
Yaani furaha yako unaona?
Njoo huku. Njoo. Njoo. Anakimbia. Anakimbia, amemwona? Yule anakimbia. Yule
Huyu hapa amerudi.
huyo hapo anakimbia.
Bwana, hii shughuli ilikuwa ya JKT dhidi ya Yanga.
Unaona huyo?
Watoto wa muda wamefuata nini? Na kikombe na kibegi chao cha makombe. Sasa waulize kwenye kibegi cha kikombe kule. Nani kabeba makombe?
Wanapita wababe wako.
Sisi tulikuwa tuna shughuli na wewe.
Wababe wako wanapita.
Sisi tulikuwa tuna shughuli na wewe.
Wababe wako wanapita. Waimkia kwanza, amkia.
Hawa kwanza.
Amkia.
Unawaona hawa? Hawa JKT hawa. Tarehe 22 tupo nao kwenye ligi kuu.
Hata kama kwanza
Kwa upande wa kiumeni. Ngoja Sikiliza bwana. Ndugu yangu mimi nimekumbuka. Hawa JKT Queens Rose wamebebwa. Sasa tarehe 22. Kwanza tarehe 19 baada ya kumnyoa mtoto wa Mudi. Bwana ndugu yangu mwandishi wa habari. Leo JKT wamebebwa na referee. Wanatoka na Tamba. Hawa JKT Queens. Sasa tarehe 19 nikimnyoa mtoto wa Mudi. Tarehe 22 nakwenda kukutana kwenye ligi kuu ya kina Ziziki, yani upande wa wanaume. Nakwenda kukutana na JKT wale wenyewe wale. Bwana nakwenda kuwanyoa mapema tu kaka. Kwenye ligi kuu tena siku hiyo JKT anaingia kwenye mfumo. Nikimdufua naongoza ligi. Kaka, JKT Queens nawashukuru msaada wa refa. Vinginevyo nilikuwa na mkanda. Sasa tukutane kwenye ligi kuu. Hela ipo. Wewe shabiki wa timu gani? Wewe timu gani? Wewe watoto wewe wale wale. Bwana hawa unawaona? Unawaona hao? Hawa unawaona?
Mrudishie Mama Samia bendera yake.
Wewe unawaona hao? Hawa wamefichama kwenye shanga la karanga.
Wewe mrudishie mama bendera hiyo.
Wewe hawa wamefichama kwenye shanga la karanga.
Mrudishie mama bendera yake.
Sasa tukutane kwenye ligi kuu.
Ligi ya nini?
Mavi.
Ligi ya nini?
Nikwambia Nakukanda tano.
Ligi ya nini?
Wewe una maajabu.
Unavaa vitu vya taifa hapo unadhalilisha taifa.
Wewe watu unabeba juzi hapo.
Unavaa vitu vya taifa.
Mechi unabeba jana.
Picha ya mama umeibeba unaizalilisha.
Tulia wewe.
Umebeba picha ya mama unaizalilisha.
Tulia, dawa ikuingia.
Wewe
Tulia, dawa ikuingia.
haya maoni vipi? Haya maoni vipi?
Mimi nipo kama Terminator, naona masomo mbali.
Hauoni? Hauoni? Hauoni?
Tukutane tarehe 19.
Haya macho hauoni?